أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. وبعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Aya hii takatifu inazungumzia wakati. Katika khutba yetu ya leo, unwani ambayo tutajikita nayo kwenye mazungumzo yetu nimeiita umuhimu wa wakati kutoka alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua. Umuhimu wa muda uliopo kati ya alfajiri ya kweli mpaka kuchomoza kwa jua. Wakati huu una umuhimu gani? Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati ndani ya Qur'an. Kwa nini Mwenyezi Mungu aape kwa wakati? Kwa nini Mwenyezi Mungu aape kwa muda? Hakuna shaka ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya jambo la ovyo ovyo, wala hawezi kuwapa na kitu pasi na kuwa na hikma yoyote. Mwenyezi Mungu anapoapa na wakati, anaposema wala asr, na apa kwa wakati, ni kwa sababu ya mambo mengi yaliyopo katika wakati. Kwanza, liahamiyati alwaqt. Mungu anaapa kwa wakati kwa sababu ya umuhimu wa muda, kwa sababu ya umuhimu wa wakati. Hili la kwanza. Kwa kuwa hutuba yangu sitaki nizungumzie wakati, nataka nizungumzie wakati uliopo kati ya alfajiri mpaka kuchomoza jua, umuhimu wa wakati huo. Kwa hivyo Mungu ameapa kwa wakati kwa sababu liahamiyatihi, kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini pili, Mungu ameapa na wakati kwa hikma moja muhimu sana. Hikma gani? Liahamiyati tanzimi alwaqt, umuhimu wa kupanga muda, umuhimu wa kupanga wakati. Tatu, kwa nini Mungu anaapa na wakati? Mungu anaapa na wakati liahamiyati muraqabati alwaqt, kwa sababu ya umuhimu wa kuchunga muda. Wazungu wanasema to keep time, kuchunga muda, makubaliano. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Siku zote mnapoahidiana muda maalumu wa kukutana, wa mazungumzo, wa kubadilishana fikra. Mungu anasema muda ule mliokubaliana, wakati ule mliokubaliana ni mas'ula, innal ahada kana mas'ula. Katika jambo la kusikitisha ni sisi Waislamu katika mambo ambayo kwetu si muhimu ni jambo la kuchunga muda na jambo la kuchunga wakati. Kwa hiyo tatu, Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati kwa sababu ya uzito wake huo, umuhimu wa kukeep time, umuhimu wa kuchukua ule muda na kutekeleza muda wa makubaliano. Vile vile adamu tadyi'i alwaqt, alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu yaqta'uka, wakati haitakikani kuupoteza. Masaa 24 aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kikubwa mno, ni kitu kizito mno. Unapopoteza lisali moja katika masaa 24, umepoteza neema kubwa uliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Katika neema ni wakati. Waliokuwa na muda, unaweza kupata masaa 16 ambayo hayana majukumu yoyote. Mtu huyu ana bahati kubwa katika hii dunia. Wako watu wanaotafuta lisaa limoja katika siku, lisaa hilo utalipata baada ya siku tatu, baada ya miezi. Pamoja na kwamba si maudhui yangu, nataka nitaje mfano huu, umuhimu wa hili jambo la wakati, kutokupoteza muda, na kwamba muda ni amana, ni neema kubwa Mungu anayompa mwanadamu. Bwana mmoja alikuwa na ahadi na rais wa Cuba wakati huo, Fidel Castro. Alikwenda kule kutaka muda kupata appointment, na bwana Castro alipata appointment baada ya miezi mitatu, kwamba unaweza kuniona baada ya miezi mitatu. Muda wa kuniona ni saa 9 usiku. Kwa hiyo alipata masaa mawili au lisali moja kuanzia saa 9 usiku baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu wakatekeleza ahadi aliyopewa ya kukutana na Fidel Castro. Saa 9 usiku walipoingia ofisini kwake, ilikuwa kuna wakataa, watu wanashughulika kama vile asubuhi saa 2. Bwana yule akashangaa sana, akamwambia, vipi mheshimiwa, saa 9 nyinyi hamlali? Akamwambia, sisi huwa tunalala masaa mawili matatu, tunafanya kazi, muda wote ni muda wa kazi. Akamwambia, hatulali, nchi za magharibi zinatuibia, tunalala masaa mawili matatu tunaibiwa. Je, tukilala tutabakia na kitu gani? Kwa hivyo wako watu wanaotamani apate muda, lakini muda haupatikani. Lakini tano na mwisho, kwa nini Mungu anaapa na wakati? Hapa ninapotaka leo katika hutuba yangu, li khasaisil mawjuda fi saat. Haya masaa 24 aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya masaa kwenye kila kipindi, kwa huu mchana unaouona, kuna muda maalumu. Muda huu una mambo yake makubwa sana aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku nao, usiku kuna kipindi maalumu, hicho ni kipindi maalumu. Aimmatu ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa nini wametuwekea dua nyingi sana ambazo dua hizo zinakwenda kwa wakati? Duaul ahdi, duaun nudba, hatuisemi muda wote, tunaisoma muda maalum. Duau sabah, Tunaisoma muda maalum. Dua usimat, angalia huu muda. Dua usimat ni dua inayosomwa lisaa la mwisho la Ijumaa, la siku ya Ijumaa kuingia Jumamosi. Kwa hiyo dua usimatu ukiisoma nusu utapata siku ya Ijumaa, nusu utapata usiku wa Jumamosi. Kwa nini haikuwa muda wowote? Kuna mambo yake maalum. Sasa Mungu anapoapa na wakati, anaposema wala asr, moja ya malengo ni kutaka kutoa darasa kwamba kuna muda maalumu, mida hiyo ni mida ya mambo maalumu, lazima ipewe kipaumbele maalum. Katika mida hiyo ni min tului lfajri ila tului shams, ni kutoka alfajiri ya kweli mpaka kutoka jua. Kipindi hicho, kipindi cha kuchomoza alfajiri mpaka jua kutoka, ni katika vipindi muhimu vya kuchungwa na wanadamu. Katika masaa 24 tuliyopewa, masaa haya kuchimbuka alfajiri mpaka kutoa jua ni kitu muhimu. Lazima mu'min, muslim, shiiyun, muwali li ahli albayt, lazima aweke program maalum wakati huo. Min alawqati almuhimma fi hayati alinsan, katika nyakati muhimu mno katika ile masaa 24. Kipindi cha kutoka alfajiri mpaka kutoka jua, fihi albaraka, ndani yake kuna baraka ruhiyan wa jasadiyan wa aqliyan wa madiya. Kipindi hicho kuna baraka, baraka za kiroho. Kipindi hicho kina baraka za kimwili. Kipindi hicho kina baraka upande wa akili. Kipindi hicho kina baraka upande hata wa kutafuta riziki. Kuna baraka ya kiroho, ya kimwili, ya kiakili na ya kimada, ya kifedha. Kipindi hiki cha kutoka alfajiri mpaka kutoka kwa jua ni kipindi chenye baraka, ni kipindi ambacho riziki ugawiwa katika wakati huo, ni kipindi ambacho kinaitwa ni raudha, ni bostani katika mabostani ya peponi. Kipindi hicho ni bostani ya watu wema, ni bostani ya wachamungu, kipindi cha kutoka alfajiri mpaka kutoka jua. Naomba tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe huyu aliyekamilika ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, ni wa kupigiwa mfano katika nyanja zote. Upande wa tabia anapigiwa mfano, hakuna kama yeye. Upande wa mahusiano anapigiwa mfano, hakuna kama yeye. Anasema hivi: inna Allaha ta'ala baraka li ummati fi bukuriha, hakika Mwenyezi Mungu amewapa baraka umma wangu wakati ule wa asubuhi, kipindi cha alfajiri mpaka kutua jua, umma huu umepewa baraka. Nini maana ya baraka, Sheikh Abdullah? Maana ya baraka ni taufiki ya Mungu. Maana ya baraka ni kuungwa mkono jambo lako na Mungu. Maana ya baraka ni jambo lako Mungu yuko na wewe. Maana ya baraka ni gurupu la malaika anaowatuma Mwenyezi Mungu kwako kukupa nguvu katika jambo lako. Kwa hivyo kipindi cha alfajiri mpaka kutoka jua ni kipindi cha baraka kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nimesema muda huo ni muda wa faida, ni muda wa baraka Za kielimu, ni muda wa baraka hata za kiakili. Bwana Mtume anasema ughdu fi talabil ilmi fa innal ghuduwa barakatun wa najah. Mnapotaka kutafuta ilmu, tokeni asubuhi mapema. Ha? Asubuhi mapema kama mnataka kwenda kutafuta ilmu. Unayetaka kwenda kusoma toka mapema. Kipindi hiki cha mapema cha asubuhi hiki ni kipindi cha baraka na mafanikio. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Dhariyat, falmuqassimati amra, na apa kwa malaika wenye kugawa mambo. Riwaya zinatuambiaje? Inna Allaha biwasitati lmalaika yuqassimu arzaqa bani adam ma baina tului lfajri ila tului lshamsi faman nama bainahuma nama an rizqi. Maneno mazito na makubwa. Katika hadithi, kipindi kati ya alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua ni kipindi ambacho malaika wa riziki hugawa riziki kwa waja. Kwa hivyo mtu anayelala kipindi hicho akaacha kujishughulisha kielimu, akaacha kujishughulisha kimwili, akaacha kujishughulisha kutafuta maisha, akaacha kujishughulisha kiibada, mtu huyo nama an rizqi, amelala, ameacha riziki yake ipotee, ameacha riziki yake ipotee. Sayyiduna Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Dhu Thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema hivi: inna baina al-layli wan-nahari rawdatun yarta'u fi nuriha al-abrar wa yatana'amu fi hadaiqiha al-muttaqun. Kuna muda maalumu, kipindi maalumu kipo kati ya usiku na mchana. Kipindi hicho ni bustani ambayo inatoka nur, lakini nuru hii wanafaidika nayo watu wema, wanafaidika nayo wacha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu anapoapa kwa wakati, moja ya falsafa yake, kuna nyakati maalumu. Hizi nyakati lazima zichungwe, lazima mtu awe makini nazo. Miaka tunayoishi ya wastani kwa sisi wa africa ni miaka michache mno, ni umri mdogo mno. Umri huu tusikubali kuupoteza hivi hivi, tutakwenda kujuta na majuto makubwa. Tuhakikishe masaa yetu 24 tunayatumia vizuri, na katika hayo masaa 24 ni muda huu wa kutoka alfajiri mpaka jua kuchomoza. Ni kipi cha kukifanya? Wajibu wetu ni nini muda huo? Nimebahatika mashaallah, nimeamka wakati wa alfajiri, nimeswali swalatu alfajiri. Nini wajibu wangu kipindi hiki? Kuna mambo matatu muhimu ya kuyafanya. Jambo la kwanza ni swala, salatu subhi. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ameita salatu subhi na muda ule wa asubuhi na swala inayoswaliwa wakati ule kwamba ni swala inayoonwa na malaika, malaika wanaishuhudia. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Na Qur'ani ya alfajiri, Qur'ani inayosomwa muda wa alfajiri, swala inayoswaliwa muda wa alfajiri, sunna zinazofanywa muda wa alfajiri, dua zinazosomwa muda wa alfajiri, Qur'ani inayosomwa kipindi cha alfajiri mpaka kuchomoza jua, muda huu kana mashuhuda, malaika wapo wanashuhudia unachokifanya.
Ni wakati mzito na ni wakati muhimu. Katika Sura Taha 130 Mwenyezi Mungu anasema, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. La ilaha illa Allah. Sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams. Kipindi hichi cha alfajiri ndicho kipindi cha kukaa kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki cha swala ya alfajiri. Nimesoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nilipoisoma hadithi hii mwili wangu ulinsisimka na mvi zikaanza kuniota muda ule ule. Hadithi hii inasema, yoyote mwenye kulala akakosa kuswali swalatul fajri, hakuna kinachoweza kulipa malipo aliyoyakosa, hata kama atafanya ibada za kujaza mbingu na dunia. Mwenye kulala akakosa swalatul fajri moja, thawabu zake, malipo yake, huna cha kuyalipa, huna cha kuyapata malipo yale, hata kama utafanya ibada za kujaza dunia na za kujaza mbingu. Inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Hule ni muda unafanya dhikr, unamtaja Mungu, unashuhudiwa. Maulaya wa Sayyidi Musa ibn Jaafar al-Kadhim, al-Imam al-Kadhim, aliyebakia zaidi ya miaka 7 au 15 magerezani, mara anahamishwa gereza lile mpaka gereza lile. Harun ar-Rashid siku zote anamuona akimaliza kuswali swala ya asubuhi, al-Imamu al-Kadhim alikuwa hanyanyui kichwa chake kutoka sijida ya kushukuru mpaka jua linachomoza. Anamwambia mwanawe Al-Amin na Maamun, huyu ndiyo mtawa wa Bani Hashim. Mwanawe anamwambia, baba, kama umeona ndiyo mtawa na ndiyo mcha Mungu kuliko yoyote, kwa nini huu ufalme humpe yeye? Anamwambia mwanawe, almulku aqim law akhadhtaha la akhadhtu ma fi ainaik. Asema huu ufalme, utawala haujui mtoto. Kama utajaribu huu ufalme kuuchukua, hayo macho yako nitayatoa. Musa ibn Jaafar yuko katika sijida, hanyanyuki mpaka jua linatoka, kwa sababu ya umuhimu wa kipindi hicho. Kwa hiyo ni kipindi cha swala, ni kipindi cha dhikri, ni kipindi cha kusoma Qur'an. Na moja ya sifa ya wacha Mungu ni kusoma Qur'an. Moja ya dhikri kubwa ni kudumu katika kuisoma Qur'an. Kwenye kipindi hichi ambacho simu za mkono ndio zimetutawala, bi abi wa ummi. Zamani ulikuwa ukija katika majlis, ukienda katika maulid, utapata safu ya mbele watu wamekamata tasbihi, wanamsabihi Mungu. Leo hii unapokwenda katika hadra, unapokwenda katika majalis, kitu kinachotawala ni simu za mkono. Ya ret, natamani kwa simu hizo za mkono wangekuwa vijana wanafaidika nazo kwa 90%. 99% hawafaidiki nazo. Kipindi cha alfajiri. Kana al-awliya yashtaghiluna fi hadha alwaqti bilibada, Kipindi cha alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua, la ilaha illallah, ni kipindi ambacho mawalii wa Mungu walikuwa hawalali muda huo. Kwao kilikuwa kipindi muhimu mno. Wakishaingia msikitini kuswali swala ya asubuhi, hawatoki mpaka jua lichomoze. Wanajishughulisha na dhikri na kusoma Qur'ani na dua na kudarisisha. Ndiyo kazi zao mawalii wa Mungu. Na kazi hii ilirithiwa kwenye mwambao wetu huu wa Afrika Mashariki, imerithiwa kazi hiyo. Nenda kaanze Somalia, Kismayu huko, utakwenda mpaka Mtwara na Lindi, mwambao wote huu utatukuta asili ya watu hawa wakimaliza kuswali salatul fajri ni muda wa dhikri na kumtaja Mungu. Naomba wafuasi wa Ahlul Bait na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait wende wakafungua kitabu kinachoitwa Mafatihul Jinan wakaone adhkari na dua zinazosomwa kipindi cha kutoka alfajiri mpaka kutoka jua. Ni adhiya zimejaa na dhikri zimejaa. Ilikuwa ndiyo kazi ya mawalii wa Mungu. Sayyidi wa Maulaya Amirul Mu'minin wa Qaidil Ghurril Muhajjalin Imam al-Mashariq wal Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidi Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amiri al-Mu'minin Ali, siku alipopigwa upanga akatamka maneno yake mazito yale, fuztu wa rabbil Kaaba, nimefaulu na apa kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upanga huu niliopigwa, kwa sababu ya bishara aliyopewa na Mtume Muhammad kwamba wewe Ali Ramadhani hutoimaliza, atakuja muovu katika watu duniani atakupiga upanga kwenye kichwa chako. Ali alipopigwa upanga, alipigwa upanga kipindi cha alfajiri. Akawaambia wanawe akina al-Imamu al-Hasan alayhi assalam, naomba mnielekeze upande wa mashariki. Alafu akasoma hii aya, wasubhi idha tanaffas, na hapa kwa asubuhi pindi inapong'ara. Ali akaielekea asubuhi akaiambia hivi, ya subhu saatlubu minka shahada ala dhalika bi anni sallaitu mundhu bad'i amri rasulillah, wallah, wa ila al-yawmi lam anam anka wa kuntu atarakabuka daima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ali anaangalia mashariki, anawaambia wanawe nigeuzeni. Ali hawezi kugeuka bi abi wa ummi. Anawaambia wanawe nataka niangalie mashariki. Anaangalia mashariki, jua linaanza kuchomoza, analiambia wewe asubuhi, wewe kipindi cha asubuhi, kesho ukawe shahidi mbele ya Mungu kwamba mimi kutoka mtume anatumwa kama mtume sijawahi kulala nikaiacha swala ya alfajiri, wala sijawahi kulala kipindi hiki, na nilikuwa ninakusubiria wewe alfajiri na asubuhi utaanza saa ngapi ili niamke. Wasubhi idha tanaffas. Al-Imam al-Baqir alayhi salam kana yajma'u ailata 'inda al-fajr wa ya'muruhum bidhikr au qira'ati al-Qur'an hatta tatlu'a al-shams. Al-Imam al-Baqir ilikuwa akiwakusanya wanawe baada ya kuswali alfajiri, alikuwa anawakataza kulala, anawaamrisha wasome Qur'ani au wafanye dhikri mpaka jua linatoka. Kwa hiyo mawalii wa Mungu kipindi hiki cha salatul fajri mpaka asubuhi hawalali, kwa faida ambazo nimezungumza mwanzo, faida za kimwili, faida za kiroho, Faida za kiakili. Kwa hiyo mawalii ilikuwa hiyo ndiyo kazi yao, lakini likatokea gurupu la watu lilotokea likadai ya kwamba limekuja kuwafunza Waislamu wa mwambao tauhidi bi abi wa ummi. Hal kanu mushrikina hatta ataitum lituallimuhum tauhid? Yani hawa mashekhe wetu kuanzia kule Barawa, hawa mashekhe wetu mpaka kule Kizingitini, hawa mashekhe wetu mpaka kule Lamu kwa Habib Saleh, hawa mashekhe wetu mpaka Mnyanjani kwa Shekhe Muhammad Ayub Al-Kamadhi, hawa mashekhe wetu mpaka Unguja kwa Shekhe Hassan bin Amir, hawa mashekhe wetu wakubwa akina Shekhe Ramia Bagamoyo walikuwa mushirikina. Kwa hiyo leo wamekuja kufunzwa tauhid. Hawa watu walioandika Sharhu Tabaraka Dhul Ula, hawa watu walioandika vitabu vilivyoubakisha Uislamu leo walikuwa ni mushirikina. Kwa hiyo limetokea gurupu la kuja kuwafunza tauhid. Watu hawa wakaja na shaka, wakawatia shaka watu kwamba dhikri baada ya swala, Mungu anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hawaielewi Quran, hawaijui Quran, hawaitambui tafsiri ya Quran. Wakawaambia watu haya hayafai, wakatia shaka. Babu zetu na mashehe zetu baada ya swala ya asubuhi walikuwa hawatoki misikitini, kazi yao ni kumswalia Mtume. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, mpaka jua litatoka. Na adhkari nyingine, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Wakaja kutiwa shaka, wakaambiwa hiyo ni shirki. Waliowatia shaka walikuja kusema wamekuja kuifunza tauhid. Wakawatia shaka watu, wakawatia shaka wa Tanzania. Leo tunayo misikiti mingi ya Waislamu. Mtu akashamaliza kuswali anakimbia msikitini kama vile ana ugomvi na msikiti, kana kwamba hawakusoma maneno ya Mungu. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, kana kwamba maneno haya Mungu hawakuyasoma, lakini wameyasoma. Je, wanayatambua? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaambia Waislamu ya kwamba ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Baiti. Alafu akasema maneno mazito sana, akasemaje? Fala tataqaddamuhum fatahlaku wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum. Hawa Ahlul Baiti hawa wana ilmu kuliko nyinyi, kwa hiyo msije mkawatangulia, msije mkawatangulia hata siku moja. Hawa wana ilmu kuliko nyinyi. Kwa hivyo ndugu zangu, kipindi cha alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua ni muda muhimu, ni muda mkubwa. Muda huu usipotezwe ovyo ovyo, ni neema. Na wale waliokuja kuwatilia shaka Waislamu wakasema ya kwamba wamekuja na tauhidi, bila aks, hawakuja na tauhidi. Wazee wetu na babu zetu humu walikuwa nayo tauhid, bali walikuwa na haqiqatu tauhid. Lakini hawa waliokuja, ndugu zangu Waislamu, malengo yao yalikuwa ni kuwagawa Waislamu, na ndio zikaanza shaka ndogo ndogo kama hizo.
Kumswalia mtume baada ya swala, je, mtume alifanya? Billahi alaik, dini ya Uislamu hivi inajengwa kwa mtume alifanya au hakufanya? Ha? Yani huu Uislamu wa Mtume Muhammad, dini ya mwisho, dini iliyokuwa sahihi na salama, hivi msingi wake ni mtume alifanya au hakufanya? Umeona hii fikra mbaya ya hatari? Je, mtume alifanya? Kwa hiyo kama mtume alifanya, tufanye. Kama mtume hakufanya, halifai. Billahi alaikum, mtume aliyeishi zaidi ya miaka 1400 iliyopita, mnataka afanye kila kitu? Kipindi cha mtume hakukuwa na ndege. Kwa hiyo leo vipi, tupande ndege tusipande ndege? Maana mtume hakupanda ndege. Kama Uislamu ni mtume akifanya ndiyo dini, mtume hakufanya si dini. Wakati wa Mtume Muhammad ndege zilikuwa hakuna. Kwa hiyo leo kwa fikra ya Uislamu ni mtume kufanya, ina maana nyinyi mnaopanda ndege kwenda hija mnafanya bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Kwa hiyo badala ya hija kuwapeleka peponi, hija inawapeleka motoni, sababu mtume hakupanda ndege. Hivi kipindi cha mtume kulikuwa na syllabus iliyopangwa na kuandaliwa ya kwamba mtu anasoma form 1 to form 4, form 4, form 6, university, anatakhasas kwenye college maalumu, anachukua uchumi. Takhasusu hizi zilikuwepo wakati wa mtume. Sasa kwa hiyo nyinyi mnaosomea udaktari mpaka kuwa mabingwa wa moyo, leo mnafanya bid'a. Sababu tiba imezungumzwa in general, kwa upana, sababu mtume si daktari, huwa tabibu alqulub, yeye ni mganga wa nyoyo. Kwa hiyo Uislamu haujajengwa na alichofanya mtume na ambacho ameacha mtume. Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa msimamizi wa Uislamu, mwendeshaji wa Uislamu. Kwa hiyo aliyoyafanya aliyafanya katika wakati wake, aliyoyafanya mingine ni sunna na mingine si sunna. Habari kubwa hii. Kumbe si yote aliyoyafanya mtume ni sunna, eh? Mtume alikuwa anakunywa maji au hanywi maji? Mtume alikuwa anakunywa maji. Sasa je, kunywa maji ni sunna? Si sunna kunywa maji. Mtume alikuwa anatembea, hatembei? Sasa je, kutembea ni sunna? Leo Jumamosi na Jumapili vijana wanafanya jogging hapa, kwa hiyo wanafanya sunna. Kwa hivyo hawa ni watu waliokuja kutugawa, kutia shaka katika jamii. Tuwe makini sisi Waislamu kama Watanzania, sisi Waislamu kama watu wa mwambao. Sunna tuliyokuwa nayo baada ya alfajiri si jambo la bid'a wala si shirki. Na hawa hawakuja kuleta tauhid, wamekuja kuwagawa Waislamu. Na ndiyo maana kabla ya kuja watu wanaoitwa wa tauhid, hatukuwasikia Waislamu wakizungumza neno bid'a, hatukulisikia neno hilo. Hatukuwasikia Waislamu wakinyosheana vidole kwamba anayesoma Wasilatu Shafi amekuwa mushrik. Hatujasikia. Hatujawasikia Waislamu wa Tanzania wakinyosheana vidole kwamba Shia anatukana maswahaba. Hatujayasikia hayo. Jamani, hawa mashia mnaowaona hapa Tanzania hawajakuja leo. Hawa mashia mnaowasikia Tanzania hawajakuja leo.
Tanzania hii haikuwa na chama cha Afro Shirazi Party. Sasa hao mashirazi walikuwa ni masuni? Hao mashirazi walikuwa ni mashia. Shirazi yani wa Irani. Mpaka leo hapa hapa msikitini kuna watu wanajiita ni Washirazi. Huku mwambao wamejaa watu wanasema ni mashirazi. Yani ukisema mimi Shirazi, yani asili yangu mimi ni Ushia. Ukisema mimi Shirazi, yani mimi Muirani, ndiyo maana yake. Tumekaa humu maibadhi, mashia, masuni, hatukuwahi kunyosheana vidole, huyu anatukana swahaba wala huyu ni kafiri. Hatukuwahi kuyasikia. Kwanza kafiri, neno kafiri, nani amewahi kutamka kafiri? Kafiri utatamka vipi? Nani aliwahi kutamka neno kafiri? Hapa kwetu hapa mwambao, mashia wameoana na masuni, masuni wameoana na mashia na maibadhi. Ni jambo la kawaida kwa Watanzania, wala halina maneno hilo. Lakini gurupu hilo lililoingia katika mwambao wetu huu likaanza kuwatilia shaka wazee wetu baada ya swala ya alfajiri kumswalia mtume mpaka kutoka jua ni ushirikina, ni bid'a. Malengo yao si kutoka pale msikitini, malengo yao ni kufikia hapo kuwagawa Waislamu wa Tanzania ambao wao ni kitu kimoja. Kwa hivyo tuwe makini na magurupu hayo. Ukiyaona magurupu hayo, malengo yao kana kwamba malengo yao ni Waislamu kuwa kitu kimoja. La, malengo yao ni kuwagawa Waislamu, na malengo yao mwishoni ni kuondoa huu utulivu na haya maelewano mazuri tuliyokuwa nayo. Lakini nataka niwaambieni kwamba mashehe wakubwa wa Tanzania, hadhara za kitwarika, nasema kwa nguvu haya, na yaomba myapeleke kwenye vyombo vya habari watu wayasikie haya, msiache hapa Kigogo. Hadhara kubwa kubwa za kitwarika, ziwe ni Twarikatul Qadiria hapa Tanzania, ziwe ni hadhara za Twarikatu Baalawi hapa Tanzania, wafadhili wakubwa wa hadhara hizo walikuwa ni Mashia. Na mkitaka tuwataje kwa majina pia tutawataja. Hawa mashehe wetu waliotufunza Uislamu walikuwa wanaowasaidia kwenye hadhara za kumswalia Mtume Muhammad walikuwa ni watu wanaoitwa Mashia. Mashehe hao hawakuwaona Mashia wanatokana na masahaba, waliwaona Mashia ni Waislamu wenzi wao. Siku itafika nitakuja kutaja kwa majina hao wafadhili na maulama wakubwa wa hapa Tanzania waliokuwa hadhara zao wakisaidiana na ndugu zao Mashia. Lakini walipokuja watu wa kutia shaka na kukufurisha watu, na malengo yao ni kuwagawa Watanzania wanaopendana na kuelewana, na malengo yao ni kuvunja hii amani na utulivu tuliokuwa nao, wakatuambia wao ni watu wa tauhid. Tahadharini na gurupu hilo kama mnataka amani yenu ibakie, kama mnataka umoja wenu ubakie, tahadharini na gurupu hilo. Kama mnataka Tanzania iendelee kubakia ni jaziratul amn wal istiqrar, magurupu hayo myapige vita. Kama mnataka Tanzania iendelee kubakia ni kisiwa cha amani kama inavyojulikana duniani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة بالنبي وآله صلى الله عليه وآله. وأقيموا الصلاة.